Jambo moja ambayo tunataka kuhimizia Wakenya ni bidii kama hawa watu wa Mwino wanafanya, na pia kuambia Wakenya kwa sababu ya wakati kama hii, sisi viongozi wote, ya kwamba hii kazi ya siasa kila weekend, siasa hasa siasa katika kiwango ya juu kabisa, watu ambao wanang'ang'ania mambo ya 2022, wanataka kuwa president 2022, wanataka kuwa sijui nini 2022. Kama hii ndio tutafanya kila wiki, kila wiki, kila wiki, watu watachoka na hii kitu mpaka watapuuza mambo hii ambayo tunalete. Tunataka watu wameshachaguliwa kama president, deputy president na cabinet yao, hiyo miaka 5 waweke bidii kwa kutufanyia kazi sisi. Sio mambo ya kutangatanga kila mahali na kusema tunataka kuwa hii na ile. Hiyo mambo na ngine sijui kieleweke sijui nini. Hapo mambo haiwezi kulete chakula kwa meza. Inasumbua wananchi. Inasumbua wananchi. Na tena inachangia pia mambo ya ufisadi sana. Inachangia mambo ya ufisadi sana. Kwa sababu kila weekend watu wanaenda wanapeana pesa kia walela walela, na unashangaa hii pesa inatoka wapi wakati huu, wakati ya campaign haijafika. Kwa nini mtu anasikia kwamba watu wanasikia kwamba lazima watumie pesa wakati hii? Kwa sababu tunaona kwamba pesa ya serikali imeibiwa nyingi sana. Budget yetu ya Kenya ni trilioni 3. Na mimi sijui kati ya trilioni 3 ile haki kabisa ambayo itafikia kwa mwananchi ni kiasi gani. Na tunataka ile pesa 3 trillion. Wakishaondoa ile ya mshahara, ile ingine yote ingeingia kwa wananchi hawa na hao tungeona tofauti. Lakini sasa kama ingine inachukuliwa na kutumia kwa kiholela holela kwa njia ya wizi, nafikiri hapo lazima pia rais aanze kuchukua hatua. Watu kama hawa ambao wanaharibu pesa ya serikali wachukuliwe hatua kali sana. Na tunataka kuomba ya kwamba wanasiasa wenzangu, tuachane na siasa hizi za kila wakati. Tujenge nchi yetu, tufanyie watu wetu. Najua watu ambao wamezunguka kila mahali kuja kuambia watu ati tuache siasa, na at the same time ndio siasa wanafanya. Hata mimi nashangaa sasa tunaambia watu nini? Tuache siasa mapema, na ile wanafanya ni siasa kila weekend, kila weekend. Na tungependa kabisa tuachane na hiyo kitu. Kama unataka tuache siasa, tuachane na siasa kabisa, tujenge nchi na tuambie wananchi pia ukweli. Mambo ya projects ambayo tunafanyia wananchi, tuambie ukweli. Ukweli ya kwamba tukisema itafanyika, kitu itafanywa mahali ifanywe. Barabara yetu hii ya kutoka Kitale, tumetumia hiyo barabara kuja kutoka Kitale. Juzi tu imekarabatiwa. Na wakati tulipitia leo, unaona ni kama hakuna kazi ilifanywa. Na sasa watu walikula pesa, mwenye alikarabati barabara ya kutoka Kitale mpaka hapa lazima aturudishie pesa ya serikali, kwa sababu ile kazi walifanya ni kazi mbovu sana. Potholes zimerudi kama as if there's nothing ambayo ilifanywa. Ni kupaka rangi tu barabara na tuoni barabara yenyewe ile kitu imefanya. Vitu kama hiyo ndio inachangia fikra ya Kenya ya kwamba kazi zote inafanya kwa minajili ya ufisadi. Na kwa hivyo nahimiza, ukipewa kazi kama ya kufanya barabara na kujenga, naona barabara hii sasa karibu inajengwa, ijengwe kwa njia ambayo inafaa. Kila project ya serikali ijengwe kwa njia ambayo ina thamana yake, inaweza kupimwa ya kwamba ilifanya kazi ile ile ya pesa ile. Kwa hivyo hata katika kaunti yetu pia, na mimi nataka kuambia watu wangu wa kaunti, pesa inakuja. Pengine tumekuwa tukireceive pesa kidogo, lakini sasa saa hii tunapitisha formula mpya ya kugawa pesa. Ikipita hiyo formula tutapata West Pokot pengine itaongezeka pesa yake iende juu. Lakini sasa tuchunge kabisa ile pesa ili pia kwa njia ya ufisadi tusipoteze hiyo pesa, kwa sababu ni nafasi ya county, nafasi ya watu wa nchi hapa wa sehemu hii ya sehemu ya ugatuzi hii ya West Pokot kufaidika, ambao hawakufaidika kwa miaka mingi sana.
Mnapigia makofi gavana, lakini pia mpigie makofi senator kwa sababu hiyo pesa ilitoka kwa senate. Ama namna gani? Shida ambayo tumekuwa nayo katika serikali iliyopita Na nimesema hii mara mingi, ni ya kwamba senator na governor hawakuonana kwa kufanya kazi pamoja. Hiyo ndio shida iliua nchi hii. Wakati governor alikuwa anapenduka upande ule, senator anapendukia upande ule, walikuwa wakutani. Ingewezekanaje basi kufanya kazi ya county? Ingewezekana kweli? Kazi ya governor ni kutekeleza. Ndio mimi nawauliza watu wa West Pokot wakajibu kwa kauli ya kwamba governor alisema na akafanya vile alivyosema. Yale ambayo nitawekea tu maanani kidogo ni ya kwamba governor, kuna kitu ambayo imeanzishwa huko Nairobi, ni vita dhidi ya nini? Ufisadi na impunity. Kule Nairobi, kama umejenga nyumba yako kwenye chemichemi ya maji, mahali kwa maji imefanywa nini? Haya. Kule Nairobi kama umechukua mali ya umma unafanywa nini? Sasa nyinyi ambao mnafanya kazi county, kazi ya governor next ni ku make sure anapigana dhidi ya hiyo impunity na pia corruption, na tutasaidiana na yeye kwa njia hiyo. Kuna corruption nyingine moja ambayo haijasemwa. Corruption kubwa ni ya kunyanyasa mwananchi. Hii ni corruption. Kama unapewa kazi kufanya alafu unanyanyasa yule mdogo, hiyo ni na wewe natakana pia kushikwa kwa kunyanyasa watu. Ukipewa kitu ya kufanyia watu kwa jumla, tafadhali fanya ilivyo vilivyo.
Kama yuko karibu ama area chief.